Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu. Ni kusalimu tu popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa wakati mwingine katika somo namba 21. Ni somo namba 21 lenye kichwa kinachosema Alfa na Omega, wakati huo na sasa, na kile ambacho Sabato na uungu vinaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni Alfa na Omega ya wakati huo na sasa, na kile ambacho Sabato na uungu vinaenda sambamba. Hilo ndio litakuwa somo letu namba 21 ambalo tutaenda nalo hatua kwa hatua hadi mwisho, tuone nini kimeandaliwa ndani ya somo hilo. Hiyo alfa mwanzo huo na omega mwisho huo wa wakati huo na wakati huu wa sasa, na kile ambacho Sabato kama Sabato na uungu vinaenda sambamba. Hiyo ndio title ya somo letu. Ni kusihi tu uwe mtulivu, tukaone mwanzo wa somo hili mpaka mwisho wa somo hili kwamba nini kimewekwa humo ambacho kitaendelea kutusaidia sisi tunaosafiri kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mwenyekiti wako ni Kadebuye hapa, mwinjilisti. Nipo na Profesa Paul hapa, atakuwa mnenaji pia katika somo hili namba 21. Nichukue tu nafasi hii kumkaribisha kwa machache na baada ya hapo atatuongoza katika ombi. Dr. Paul, karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Amina.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba ukatupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Shuka Bwana, ili kazi zako za zamani ziweze kuhuishwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi ndugu mtazamaji, karibu tunapoendelea, lakini pia Dr. Paul, karibu kwa wasaa huu tena.
Somo namba 21.
Ndiyo.
Alfa na Omega, wakati huo na sasa, yaani kile ambacho Sabato na uungu vinaenda sambamba. Sabato na uungu wa kweli vinaenda sambamba. Utatu Mtakatifu unaenda sambamba na Jumapili. Hizi ni kambi mbili ambazo huwezi kuzichanganya. Naomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko kutoka katika Timotheo wa kwanza 3:16.
Naam, fungu la maandiko linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu ni la 16.
Siri ya uasi. Kuna siri ya uasi na siri ya utauwa.
Naam.
Hazichangamani. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Ufunuo 17:5. Naye Paulo anasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Siri ya kuasi ilikuwa na maendeleo yake ya alfa katika siku za Paulo. Fumbo la Babeli ilikuwa na madai yake mapema katika kanisa la Kikristo, na cha kutisha hata kabla ya mwendelezo wa kanisa katika maasi ya Shetani na malaika zake. Makosa yote na uovu ni aina fulani ya umizimu. Kudhani kwamba alfa ya uasi ilikuwa na kuingizwa kwa mara ya kwanza katika SDA na upeo wa hatari ya Dr. John Harvey Kellogg ingekuwa ni mawazo ya kieneo zaidi, lakini uasi huo ulihusisha mawazo ya umizimu kuhusiana na uwepo na sura ya Mungu na Kristo. Mjumbe wa Mungu anasema nadharia za umizimu kuhusiana na sura ya Mungu au uungu zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki Hufagilia mbali uchumi wote wa Ukristo. Wanakadiria kana kwamba si kitu nuru ambayo Kristo alitoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake. Wanafundisha kwamba mandhari ambazo ziko tu mbele yetu sio za muhimu kupewa usikivu maalum. Hawachukui kwa uzito ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibia watu wa Mungu uzoefu wao uliopita, wakiwapatia badala yake sayansi ya uongo. Selected Messages Volume 1 ukurasa 204. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, nimeelekezwa na mjumbe wa mbinguni kwamba baadhi ya tafakari katika kitabu cha The Living Temple hazina maana na kwamba tafakari kama hizi zingeongeza kwenye upotofu mawazo ya wale ambao hawajaimarishwa imara katika kanuni za msingi wa ukweli wa leo. Zinaleta kile ambacho si kitu isipokuwa uvumishaji kuhusiana na sura ya Mungu na ambapo uwepo wake ni uungu. Hakuna mtu katika dunia hii aliye na haki kuvumisha juu ya suala hili. Kadiri ambavyo nadharia zaidi za ubunifu zinavyojadiliwa, ndivyo ambavyo watu wanamjua kidogo Mungu na ukweli ambao unatakasa roho. IBD Volume 1 ukurasa 201 hadi 202. Ellen White alifafanua na kulinganisha Alfa na Omega pamoja na kauli ya Paulo, yaani Wathesalonike wa pili 2:7, kuhusiana na uasi mkuu ambao tayari ulikuwa umeanza katika siku zake. Kauli ifuatayo inatoka katika Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa 57, ambamo Ellen White anajadili Alfa na Omega ya uasi. Anasema jambo moja ni hakika ambalo litatokea. Uasi mkubwa ambao unaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamili utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mbinguni na sauti kuu. Tunapaswa kushikilia kanuni za kwanza za imani ya kanisa letu na kwenda mbele katika nguvu hadi imani kamili. Daima tunapaswa kuilinda imani ambayo imethibitishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tangu kipindi cha matukio ya kwanza ya uzoefu wetu mpaka wakati huu. Tunahitaji sasa imani yenye upana zaidi na kina na juhudi zaidi na isiyoyumba katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Kama tulihitaji udhihirisho wa wazi wa Roho Mtakatifu kuhakikisha ukweli pale mwanzo baada ya kupitisha wakati wa mwaka 1844, tunahitaji leo ushahidi wote katika kutetea ukweli wakati roho zinapojitenga kutoka katika imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hakutakiwi kuwepo na roho yoyote inayotindikiwa sasa. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 57. Mwanzo wa alfa ya uasi ulihusisha sura na uwepo wa Mungu. Shetani alishindana kwamba Kristo hakuwa mkuu kuliko yeye na kwamba alikuwa na haki kushiriki katika mabaraza baina ya Baba na Mwana. Pale pale sura na uwepo wa Kristo uliwekewa maswali na Shetani. Uongo ambao Shetani alimwambia Eva ulikuwa ni uongo wa umizimu juu ya sura ya Mungu, kwamba alikuwa anazuia maarifa kutoka kwa Adamu na Eva ambayo yangewasaidia kufikia katika kuwa miungu. Kile ambacho masuala ya Sabato na uungu vinashiriki kwa kawaida, yaani Sabato na uungu vinaenda sambamba. Utatu Mtakatifu na Jumapili vinaenda sambamba.
Sambamba pia.
Yaani Sabato na Jumapili havichangamani. Uungu na Utatu Mtakatifu havichangamani. Wale wasomi wanaosema uungu au Utatu Mtakatifu ni shetani mara shetani.
Naam.
Yaani unaposema shetani mara shetani, wanatafuta kukuroga udhani kwamba uungu ndio Utatu Mtakatifu. Hasha. Asema sauti nyingi zinainuka siku hizi zikiuliza, kwa nini Mungu aruhusu watu wake, na wanarejea kwa watu wake kama Ukristo wa walio wengi, kwa bila maarifa ya kweli ya uungu katika karne hizi zote? Je, unaweza kudhani makanisa ya Kikristo yale yale ya wengi yakiuliza swali lile lile kuhusiana na swala la Sabato katika mwaka 1844? Kwa nini Mungu aruhusu watu wake kwa ujinga kutunza Jumapili kitakatifu kwa karne nyingi kama haikuwa siku ya kweli ya ibada?
Jibu wazi la parapanda ni kwamba Mungu hakuwaruhusu watu wake kwa ujinga kutunza Jumapili kitakatifu kwa karne nyingi. Neno lake lilikuwa wazi juu ya somo hili. Daima amekuwa na masalio waaminifu ambao wametunza sabato yake ya siku ya saba kitakatifu.
Amina.
Lakini karne za zamani zinadanganya juu ya ukweli kwamba sabato ingekuwa imewekwa wazi mbele ya wote kama kipimo mwishoni mwa wakati. Maelezo yale yale yanaweza kutumiwa juu ya suala la uungu. Kwa nini Mungu awache wale wanaodai kuwa Wakristo waendelee katika hizo karne zote bila kuangazia juu ya asili ya kweli ya uungu? Ukweli ni kwamba Mungu hakufanya kitu kama hicho. Biblia iko wazi tu juu ya swala hilo kama ilivyo juu ya Sabato, na bado masomo yote haya mawili yameibuka kama masuala makuu kwa karne nyingi, na inafaa tu kuwa yanakuja katika kilele mwishoni mwa wakati, kusudi asiwepo mtu wa kuwa na udhuru kwa kuwa mjinga wa swala lolote.
Amina.
Ukweli ni kwamba kuna Roho mmoja wa milele na Mungu ni Roho, na kwamba Bwana ndiye yule Roho. Ni akili tu za kuzaliwa kuwa ilikuwa ni kafara kwa mwana wa Mungu kuweka kando asili yake ya kimungu, uzima na nafsi ya Roho Mtakatifu, yaani mavazi yake ya kifalme, na kutoa juu yake mwenyewe asili ya dhambi ya mwanadamu iliyoanguka baada ya miaka 4,000 ya kudhalilishwa na dhambi. Hiyo ilikuwa kafara ya ajabu kwa kafara yake pale msalabani. Ni akili tu za kuzaliwa kuwa mwana alitoa kafara hiyo kwa sababu nzuri, kwa sababu yote aliyoyafanya yalikuwa ni kwa ajili ya sababu njema. Alitoa uzima ambao ulikuwa wetu ili kusudi tuweze kutoa uzima ambao ulikuwa wakati uliopita wake.
Amina.
Anasema Yesu Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 na wa 6. Kristo alitoa kafara asili yake safi ya kimungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi ya juu njema sana ya kumhuisha mwanadamu. Zawadi hii haikutolewa kwa mwanadamu chini ya Agano la Kale. Zawadi hii ilipatikana kwanza wakati wa Pentekoste.
Amina.
Zawadi hii inatolewa katika Petro wa pili 1:4, na anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amina.
Asili ya kimungu ilikuwa na ni uzima na nafsi ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Tunajuaje hilo? Kwa sababu kuna maandiko yanayosema kuwa kuna Roho mmoja wa milele na kwamba Mungu ni Roho. Hiyo inamaanisha kwamba Baba na Mwana walikuwa na roho ile ile moja ya milele. Hiyo ina maana kwamba Roho Mtakatifu alitakiwa kuwa uzima na nafsi ya asili ya kimungu ambayo ilitolewa kwa mwanadamu chini ya Agano Jipya.
Amina.
Ni namna gani tunajua kwamba huyu Roho Mtakatifu ni uzima na nafsi ya Kristo? Kwa sababu tunaambiwa kwamba Bwana ndiye yule Roho, na kwamba mfariji mwingine au msaidizi mwingine sio mwingine mbali na Kristo. Yohana 14:16 hadi 18, kukiwa na msisitizo kwenye mstari wa 18 ambao unasema mimi, ikimaanisha Kristo, nitakuja kwenu. Nyongeza zaidi katika kweli hizi ni tafakari zifuatazo. Moja, muhusia wa agano la milele alitakiwa kufa. Mbili, mwana alikuwa muhusia wa agano la milele. Tatu, mwana alikuwa wa kimungu wakati alipotoa wasia ili kufa. Nne, mshahara wa dhambi ni mauti ya milele, sio mauti kwa siku tatu pale msalabani. Tano, uungu hauwezi kufa. Sita, kutokana na kwamba uungu haufi, kitu fulani ilibidi kiwekwe kando milele, na kile ambacho kiliwekwa kando ulikuwa ni uzima na nafsi ya Roho Mtakatifu ya asili ya kimungu ya mwana wa Mungu kwa ajili ya utakaso wa mwanadamu ili kumrejesha Katika sura ya Mungu. Bila hiyo zawadi ya kafara kwa mwanadamu, kafara yake msalabani haikuwa na maana yoyote isipokuwa kutoa nafasi ya kuhesabiwa haki katika kuendelea kutenda dhambi, kwa sababu kusinge kuwepo na nguvu ya kutakasa bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu kwa ajili yetu kama wakala wa kuhuisha, huku kuweka kando kwa hali ya kwanza ya kuwa kulikuwa kama aina ya mauti kwa uzima wa kwanza ambao aliurithisha kwetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Amina.
Saba, uzima wa Roho Mtakatifu ule ule ambao mwana aliupoteza wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ulishuka juu yake kama huwa wakati wa ubatizo. Alipata mwenyewe nguvu ile ile hasa ambayo ameifanya ipatikane kwetu.
Amina.
Ellen White anathibitisha hili. Nane, dondoo za kweli za kutosha kuunga mkono ukweli huu zinapatikana ndani ya maandiko kiasi kwamba kama mwanadamu angekuwa amekuwa mwaminifu kwa Mungu, angekuwa amebarikiwa kuwa na ufahamu wa ukweli huu mzuri wa zawadi ya juu, yaani njema kabisa ya Kristo.
Amina.
Na mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Msaidizi huyu au mfariji ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Daima kumekuwepo na masalio ambao wamefahamu ukweli wa Sabato. Kumekuwepo daima masalio ambao wamefahamu ukweli wa uungu.
Amina.
James C. White na waasisi kama J.N. Andrews walifundisha kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilienda kinyume cha upatanisho. Na je, ndivyo lilivyofanya? Namna gani? Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa nafsi ya tatu tangu milele. Roho Mtakatifu alikuwa mmoja wa milele wa Baba na Mwana. Mwana aliweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu kusudi tuweze kushiriki hiyo asili yake ya kimungu chini ya Agano Jipya kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya kurithi na kuzaliwa ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe katika kanisa lake.
Amina.
Bila zawadi ya uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi, mauti yake juu ya msalaba ingekuwa tu imethibitisha dhambi milele. Kwa hiyo hema takatifu isingekuwa imetakaswa kamwe. Kusinge kuwepo na kupatanishwa, yani atonement, pamoja na Kristo ambaye ndiye kichwa na sisi kama mwili. Kama mandhari iliyopo hapo juu sio kweli, hakuja kuwepo upatanisho, hakuna huduma ya upatanisho. Na hiyo ndiyo mantiki ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Hivyo ndivyo linavyokwenda kinyume na upatanisho na hema takatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba Roho Mtakatifu ni matokeo ya kafara kama hiyo kwa upande wa Mwana wa Mungu, na kwamba nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu haikuongezeka mpaka wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, katika wakati ambao Roho Mtakatifu wa Mwana alikuwa mrithi wake pindi alipowekwa kando kama zawadi ya kurithisha kwetu au wote ambao wangeikubali. Fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni nafsi ya ziada kwa Mwana na aliye sawa na umri sawa pamoja na Baba na Mwana. Hapa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Mwana inatoweka. Hapa nguvu ambayo kwayo tunapatanishwa pamoja naye inatoweka. Hapa hema takatifu inatoweka kwa sababu haiwezi kutakaswa kamwe kama hakuna upatanisho. Hii ndiyo maana katika Alpha Ellen White alisema hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia.
Yes.
Anasema katika taswira ambayo ilipitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba au medical doctors. Ndugu zetu wahudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho juu ya kile kilichokuwa kinafanywa, lakini hawakuonekana kufahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa au kujengwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imetoweka na hali kadhalika upatanisho ulikuwa umetoweka. Hapo hadi huku kurasa 152. Omega ya uasi ingekuwa kubwa zaidi katika upana, ingehusisha kanisa zima, isipokuwa tu kwa masalio waaminifu ambao wangepokea ukweli huu. Kama sasa hivi ni masalio wachache tu. Watu wenye macho makali 1% ndio wanasema aha, kuna shida, lakini kanisa lote, taasisi zote zimekumbatia Utatu Mtakatifu. Sasa mnamo mwaka 1931 kanisa lilipokea fundisho la Utatu Mtakatifu kutoka Babeli. Halitampokea hata mshiriki mmoja ambaye hatafuata fundisho hili la kishetani kwa kuapa kuliamini wakati anapobatizwa. Hiki ni kipimo cha wakati wa mwisho kuhusiana na uungu. Hii ni omega ya uzushi, yani chukizo la uharibifu kuu linalowezekana kwa sababu linahusisha zawadi kuu kabisa ya juu kupata kutolewa kwa mwanadamu. Inafurahisha kuona kwamba mtu mmoja alibainisha alfa na mpaka leo mtu mmoja amebainisha ukweli wote wa omega ya uasi, yani uzushi wa omega.
Amina.
Hiki ninachokifanya wewe huwezi kukielewa, utanielewa baadaye tu. Nipe miaka 5. Miaka 5 ni mingi kwanza. Ukweli huu nikiupiga sawa sawa hata papa anapitisha Sunday law.
Yes.
Watu wanahubiriwa na mbamba utatu. Lenga pointi yenyewe.
Amina.
Na ndio maana napokuambia hamwezi kujua ubaya wa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ndio fundisho la mpinga Kristo. Oh, mnyama mnyama, mbona nanyi mnafuata Utatu Mtakatifu? Lakini wengine watafuata na kukumbuka ukweli huu kwa sababu ni ukweli na sio kwa sababu ya nafsi yoyote, lakini nafsi ya Yesu Kristo. Hebu Mungu akupatie neema yake na jicho la kuona ili uweze kuona ukweli huu wote muhimu. Ndio ombi langu.
Amina.
Yaani hiki ninachokifundisha, naomba angalau macho yako yafumbuke. Ellen White anafafanua uungu kama nafsi tatu tofauti. Ndugu msomaji, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, baadhi kama Martin Eldon, Linford Beach, Allen Stamp wamejiandaa kukataa kauli zifuatazo za Ellen White zinazopambanua Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu. Watatu kwa pamoja wa mbinguni, maofisa wa mbinguni na au nafsi nyingine zaidi ya ile ya Baba. Wako wana matengenezo na waita wana matengenezo uchwara. Wanasemaje? Let us interpret everything so that nothing contradicts. Chukua hizo nukuu zote ziweke pamoja, alafu anza kuchuja hii inaendaje inaendaje. Kuna kitu huwa nasemaje? Systematic spirit of prophecy. Yani systematic, yani ukifanya hivyo hakuna litakalo haribika. Anasema kwamba namba 1, maofisa wa milele wa mbinguni, Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu wakiwapa silaha za vita mitume kuliko nguvu za kimwili, wangesonga mbele pamoja nao kazini na kuuthibitishia ulimwengu dhambi. Manuscript ya 145 ya mwaka 1901, Evangelism, ukurasa 616. Anakuambia hii hapa aliongezea Leroy Froom. Leroy Froom kuna mahali alipoongezea, lakini kuna mahali pengine unaondoa kiasi kidogo tu. Yani unapotaka kufanya utafiti hakikisha unaleta vitu vyote pamoja. Vile vya utapeli na vile vya genuine unavileta pamoja.
Amina.
Usije ukakataa evangelism eti oh, hiki kiliandikwa na Leroy Froom. Kuna nukuu zingine zinasaidia. Mbili, tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu sawa na Mungu alivyo nafsi, anatembea katika viwanja hivi. Manuscript ya 66 ya mwaka 1899.
Toka katika mahubiri mafupi kwa wanafunzi katika shule ya Avondale, Evangelism, ukurasa 616. Unaposema Roho Mtakatifu anatembea, maana yake nafsi ya tatu. Tatu, Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani anatoa ushuhuda kwa roho zetu kuwa tu watoto wa Mungu.
Amina.
Manuscript ya 20 ya mwaka 1906, Evangelism, ukurasa 616. Nguvu namba 4, nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu.
Amina.
Evangelism ukurasa 617. Tano, Kristo ni chimbuko la kila msukumo sahihi. Ni yeye tu anaweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi. Yeye ni chimbuko la nguvu yetu kama tutaokolewa. Review and Herald, Aprili 1, 1890.
Amina.
Sita, sio jambo dogo kushinda. Katika jina la Kristo pekee ndipo ushindi mkuu unaweza kupatikana. Testimonies for the Church, Volume 4, kurasa 32. Kama Baba ni Roho Mtakatifu, kama Eldon Beach na Stamp wanavyofundisha, basi Ellen White angekuwa amesema kwamba Baba ni chimbuko la kila msukumo sahihi na mmoja tu anayeweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi na chimbuko la nguvu zetu kama tutaokolewa. Yaani hapa hata hawa wana matengenezo kusema Roho Mtakatifu ni roho wa nani? Wa Baba na Mwana. Sawa, ni roho wa Baba na Mwana, lakini aliyetoa uzima wake, roho wake si ni Kristo?
Mm.
Yaani lazima uende hatua moja zaidi. Sawa, Baba alikuwa na roho akampatia Kristo. Kristo ndiye ametoa. Sasa ni roho wa nani aliyetolewa? Ni roho wa Kristo. Baba ndio maana nasema Baba hakufa. Unaposema wote ni sawa, hapana. Wote sio sawa, maana Kristo alitoa uzima wake, lakini Baba hakuutoa, yeye ameuhifadhi, na Kristo ataishi kwa kutegemea uzima wa Baba ili kutenda kazi.
Amina.
Je, maandiko yanakubaliana kauli zilizoko juu za Ellen White? Moja, Biblia hufunua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, sio nguvu za msukumo zisizoshikika. Seventh Day Adventist Belief, A Biblical Exposition of Fundamental Beliefs, kurasa wa 59 na 60. Yaani wanasema power, eh? Eti ni mvuto, ni upepo. Roho Mtakatifu anasema hapana, huo sio mvuto tu. Roho Mtakatifu ni uzima, ni damu ya Yesu Kristo. Sio kasema mvuto eti upepo, hapana. Mbili, akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Hapo juu Roho Mtakatifu anarejelewa kama yeye mwenyewe, pia angejiwakilisha mwenyewe kama aliyepo katika sehemu zote. Hii humaanisha kwamba ni nafsi. Eti kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana, lakini huyo mwingine ni upepo. Hapana, huyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Kabla ya kafara haikuwa nafsi ya tatu, lakini baada ya kafara ni independent, anajitegemea mwenyewe. Binadamu wa Kristo unajitegemea na uungu wake unajitegemea. Je, Baba alikuwa mrithi wa Kristo duniani? Je, Baba alikuwa mfariji, mtetezi, mwombezi, mpatanishi? Hasha! Anasema eti Roho wa Baba na Mwana. Songa mbele, Roho wa Kristo.
Amina.
Yesu alikuwa yote haya. Martin Eden anakiri ukweli huu na kisha katika pumzi ile ile anasema kwamba Baba ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anajichanganya vibaya sana mwenyewe. Wako na matengenezo anajichanganya changanya tu. Napoambia let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kuchanganya. Hawana muda wa kukaa na kutafakari kwa makini. Roho Mtakatifu ana sura, ama vinginevyo asingeweza kutoa ushuhuda kwa roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Anatakiwa pia kuwa nafsi ya kimungu Ama sivyo asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Manuscript ya 20, Evangelism, ukurasa 617. Tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu za juu tatu katika mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Na nguvu hizi zitafanya kazi kwetu zikitufanya sisi watenda kazi pamoja na Mungu. Special Testimonies Series B namba 7 kurasa wa 51. Evangelism ukurasa 617. Nafsi tatu za watatu walio pamoja mbinguni. Mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ni Roho katika ukamilifu wote wa uungu, akidhihirisha wazi nguvu za neema ya kimungu kwa wote ambao wangempokea na kumwamini Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kuna nafsi hai tatu za watatu walio pamoja mbinguni: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa na nguvu hizi zitashirikiana pamoja nao hao raia watiifu wa mbinguni kwenye juhudi zao katika maisha mapya ndani ya Kristo. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 62 na wa 63 ya mwaka 1995. Evangelism ukurasa 615. Kristo kama mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, anayejitegemea kwa uzima. Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, anayejitegemea kwa uzima. Katika kuongelea ukuwepo kwake kabla, Kristo anachukua fikra nyuma katika enzi zilizopita. Anatuhakikishia sisi kwamba hakukupata kamwe kuwepo wakati ambapo hakuwepo katika ushirika wa karibu pamoja na Mungu wa milele. Yeye ambaye sauti yake Wayahudi walikuwa naisikiliza kwa wakati huo, alikuwa pamoja na Mungu kama mmoja aliyezaliwa naye. Signs of the Times, August 29, 1900. Evangelism, ukurasa 615. Sababu kusudi kwa ajili ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu. Kwa nini kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu? Anasema Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kama kafara, kusudi mwanadamu kwa kuwa mshirika wa asili ya kimungu aweze kupata uzima wa milele.
Amina.
Sasa unasema eti alikuwepo milele yote. Aliwekwa chini. Angalia katika Selected Messages Volume 3 ukurasa 141. Roho alitolewa kama wakala wa kuhuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Review and Herald, Mei 16, 1904 ukurasa wa 42. Swali: je, uzima wa Kristo ulitolewa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama wakala anayehuisha au uzima wa Baba ulitolewa ndani ya kipindi cha kuzaliwa katika sura nyingine kama wakala wa kuhuisha? Hilo ni swali, eh? Eti Roho wa Baba na Mwana. Sasa na Baba naye uzima wako ulitolewa lini? Anasema ulikuwa ni uzima wa mwana wa Mungu, na uzima huo ni Roho Mtakatifu aliyetolewa kwetu.
Amina.
Mnasikia hapo? Kumbuka tena, Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ya roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Mbona asiongezee hapo Baba hapo? Humuhuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Amina.
The Desire of Ages ukurasa 805. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji au msaidizi ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala wa kuhuisha au anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo hufanywa safi.
Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu ya kulisi na mazoea na kuweka tabia yake kwa kanisa lake.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Kwa dhahiri ilikuwa ni kuzaliwa kwake katika sura nyingine ya ubinadamu na kuweka chini uzima wake tu safi wa kimungu kama kafara, ambao ndio ulimwezesha mwanadamu kuwa mshirika wa asili yake ya kimungu. Bila uzima wa Kristo huwezi kuwa mshirika wa asili ya kimungu, na ndiyo maana kwa kuamini Utatu Mtakatifu hupati hiyo nguvu ya kushinda.
Kimungu.
Ni uzima wa nani uliowekwa kando? Uzima wa Kristo. Ni uzima wa nani uliotolewa kafara kusudi tupate kushiriki asili ya kimungu? Uzima wa mwana Kristo. Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine ambako kulituwezesha sisi kushiriki asili ya uungu, kwa sababu ulikuwa ni ule uzima ambao hatimaye tungeweza kuushiriki. Yaani sio uzima wa Kristo ukiwa umeunganika pamoja na ubinadamu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hili ni swala nyeti sana la ukweli. Ni namna gani uzima huu unakuja kwetu? Kupitia kwa uzima wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost ambao Kristo aliweka chini kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Vyote viwili, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na kafara ya binadamu wake msalabani, vilikuwa muhimu kwa ajili ya wokovu, na moja bila nyingine ni kafara iliyopungua ikipelekea katika kukosekana kwa upatanisho, yaani hakuna huduma ya hema takatifu iliyokamilika. Tena na tena tutaitwa kukabiliana na mvuto wa watu ambao wanajifunza sayansi yenye chimbuko la kishetani, ambayo kupitia hiyo shetani anafanya kazi kusababisha nafsi ya Mungu na Kristo kutokuwa na maana. Baba na Mwana, kila mmoja ana nafsi. Kristo alitamka, mimi na Baba yangu tu umoja.
Amina.
Na bado alikuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni katika sura ya mwanadamu, akiweka kando vazi lake la kifalme na taji ya ukuu, aliuvalisha uungu wake kwa binadamu kusudi binadamu kupitia kafara yake isiyo na mfano waweze kuwa washirika wa asili ya kimungu na kuepuka kutoka katika uharibifu ambao uko ulimwenguni kwa njia ya tamaa. Testimonies for the Church Volume 9 ukurasa wa 68 ya mwaka 1909, Evangelism ukurasa 613 na 614. Sababu iliyomfanya Kristo kuweka kando vazi lake la kifalme na taji ya ukuu na kuzaliwa katika sura nyingine kwa kuvalisha uungu wake kwa ubinadamu ilikuwa kwamba binadamu kupitia katika kafara hiyo isiyo na mfano katika kuzaliwa kwenye sura nyingine wangeweza kuwa washirika wa asili ya kimungu. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya kuwepo kwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Hii kwa dhahiri ndiyo kafara nyingine zaidi ya ile ya msalabani, ambayo Ellen G. White anasema kwamba ni bora zaidi kwa sababu ndiyo inatoa tiba ya dhambi, na hii wana utatu hawana habari nayo. Ndiyo maana wanadumu kudumbukia katika dhambi. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine linakamilishwa kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Tangu zama za milele ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba kila kiumbe kilichoumbwa, kuanzia serafi anayeng'aa na mtakatifu hadi mwanadamu, wawe hekalu kwa ajili ya makazi ya Muumbaji. Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alikoma kuwa hekalu la Mungu, akiwa amefanya giza na kunajisiwa na uovu. Moyo wa mwanadamu hakudhihirisha tena utukufu wa Mungu, lakini kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu, kusudi la mbingu linakamilishwa. Mungu hukaa katika wanadamu, na kupitia neema inayookoa moyo wa mwanadamu huwa tena hekalu lake.
Amina.
Review and Herald, Desemba 31, 1908, aya ya 2. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, udhalilishwaji na kusulubishwa. Yaani hii kafara ya kudhalilishwa katika sura nyingine ilimshusha Kristo chini. Asema mpango pekee ambao ungebuniwa kuokoa jamii ya wanadamu ulikuwa ni ule ambao ulidai kuzaliwa katika sura nyingine.
Kudhalilishwa na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu mkuu wa mbinguni. Baada ya mpango wa wokovu kubuniwa, shetani asingekuwa na uwanja ambapo angejenga hoja yake kwamba Mungu kwa sababu ya ukuu sana asingeweza kujali kutunza kiumbe kisicho na maana kama mwanadamu. The Signs of the Times, Januari 20, 1890, aya ya 8.
Amina.
Vyote viwili, kudhalilishwa kwa kuzaliwa katika sura nyingine pamoja na kudhalilishwa kwa kusulubishwa kwa mwana wa Mungu, zilikuwa ni kafara kuu. Roho Mtakatifu kama uzima, pumzi na nafsi ya Kristo. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa 805.
Amina.
Kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara ya kujishusha. Hakuna kinachoonyesha kujishusha kwa ajabu kwa Mungu kama kuzaliwa katika sura nyingine. Uko levo ya nani? Ya Mungu, unashuka mpaka levo ya binadamu.
Mwanadamu.
Fundisho la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo katika mwili wa mwanadamu ni siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Wakolosai 1:26. Ni siri kuu na ya ajabu ya utauwa, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yohana 1:14. Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu, asili ya udhaifu kwa asili yake ya mbinguni. Hakuna kinachoonyesha kujishusha kwa Mungu kwa ajabu kama huku. Selected Messages Volume 1 kurasa 246. Hii ina maana kwamba sio hata msalaba unaoonyesha kujishusha kwa ajabu kwa Mungu kama kuzaliwa katika sura nyingine kunavyofanya, ambapo Kristo alifanyika mwili, mwili wa dhambi, asili yetu ya binadamu, asili iliyo dhaifu kwa asili yake ya mbinguni. Yaani we ni mfalme unaenda kuishi kama chokoraa. Tunashangaa namna gani tunaweza kufika katika ufahamu mzuri wa kuzaliwa katika sura nyingine. Inahitaji juhudi za dhati kupanda vilima, kusimama juu ya mwamba, na kwa hiyo tunakuta kwamba itahitaji zoezi la uwezo wetu wote wa kila neva ya kiroho na mshipa kuweza kusimama juu ya mwamba ulio hai, Mwokozi wa jamii ya wanadamu. Itahitajika nguvu zetu zote za kiakili na kiroho kufahamu neno la Mungu, kufahamu kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, kufahamu mpango mkuu wa ukombozi. Fikra zinaweza kupungua kufikia juhudi, na bado kuna asiyekuwa na mwisho ng'ambo, umegusa tu hatimaye juu. Yaani unapoanza kujifunza juu ya incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, umegusa juu tu. Ukiongeza zaidi utajua mengi na mengi, mojawapo ni kama agano la milele.
Amina.
Yaani agano la milele ni elimu ambayo ukisha graduate hutendi dhambi.
Amina.
Napoambia hivyo watu wengine ambao kila siku asubuhi ni kuzini, kubadilisha wanawake kama nguo, wananishangaa. Angalia Manuscript Releases Volume 9 kurasa 68 aya ya 3. Napenda kuhitimisha. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli ili watu wamwabudu shetani na Papa. Na nimwambia kuna ulinganifu kati ya uungu na Sabato, na kuna ulinganifu kati ya Utatu Mtakatifu na Jumapili.
Naam.
Hivi havichangamani, ushetani na uungu. Yaani tusingesema Utatu Mtakatifu, tungeita ushetani au Satan head. Kuna hapa tuna God head, hapa tuna Satan head.
Yes.
Sasa nasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Amua sasa, acha usanii, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani. Ndio maana uongo, wizi, uzinzi, usanii, kuvaa vimini ndiyo dini yako.
Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake, kwani ndiye aliyekufia, ndiye aliyetoa uzima wake.
Amina.
Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Ndiyo maana hata hizi kweli zote hapa. Mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Nje.
Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Yaani hawa tunaoabudu nao ni hatari zaidi na ndio watakaotumaliza. Mtu ambaye hajaongoka lazima atakuwa msaliti kwetu. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Tunaposimama kinyume na Utatu Mtakatifu, majeshi yote ya shetani yanaamka kinyume chetu. Adhabu kwa kukataa Utatu Mtakatifu ni kali kuliko adhabu kwa kuvunja Jumapili. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu sana. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kitabu hiki kinaelezea jinsi ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao ilivyokuwa zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa, na rejea ushahidi na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Yaani huu ujumbe unaotoa ni ujumbe wa kilio kikuu cha usiku wa manane kwamba tokeni Babeli enyi watu wangu. Kanisa lolote, kundi lolote lililo na Utatu Mtakatifu, hiyo ndiyo Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hivyo vyote vyenye walio na Utatu Mtakatifu ni vigango vya Wakatoliki na wachungaji wako wanaojidai wachungaji, hao ni makatekista tu wanaoendesha na ni misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwa hitaji la vitabu na vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na mimi nitakuletea. Hebu mwenyekiti wangu nitajie hizo simu zake angalau watu eh? Kuna watu waliagiza vitabu wiki iliyopita nimewapelekea, na bado naamini kuna watu watakao agiza vitabu, na naamini haya mahubiri nayoyatoa baada ya miaka, yani baada ya miezi 6 hadi mwaka mmoja, naamini nitakuta mahali fulani makundi yalishakuwa tayari kwa ajili ya ubatizo. Ngoja nije nitoe masomo angalau matatu manne juu ya ubatizo.
Amina. Amina.
Nadhani watu watajitambua, wanadhani wamebatizwa, kumbe walienda kubatizwa kwa jina la shetani. Hebu nisomee.
Naam. Ndugu mtazamaji, namba za simu ni hizo zinazoonekana kwenye kifaa chako. Namba ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735, lakini kwa Airtel ni 0789 164 774 na Tigo ni 0717 064 774.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Leteni zaka kamili ghalani. Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo. Hawa wanaofundisha juu ya Utatu Mtakatifu hayo ni masinagogi ya shetani. Tokeni kwake enyi watu wangu. Hivi mpaka mnaogelea kwenye ziwa la moto ndipo mtatoka usingizini? Tokeni huko. Hebu waambie namba ya akaunti.
Naam, akaunti yenyewe ina jina linaloitwa SDRR na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700, na kwa hitaji la M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 164 na 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine tutakapokuwa tukiendelea na somo lingine, na hapa ndio mwisho wa somo letu, na katika masomo ambayo mimi mwenyewe binafsi nilitekewa ni somo hili. Kwa hiyo ni somo ambalo limekuwa la makini sana. Tumeona jinsi ambavyo Kristo katika hali yake ya uungu anaamua kuacha vyote, anashuka, anapita kiwango, anaacha kiwango cha uungu, anashuka hadi kiwango cha malaika, anashuka zaidi hadi kiwango cha mwanadamu ambaye ni dhaifu kuliko hata malaika. Kwa hiyo nikukaribishe tena kwa wakati ujao tutakapokuwa tukiendelea na masomo mengine, tuendelee kutambua nuru hizi jinsi ambavyo Mungu anazifunua katika siku hizi za mwisho kupitia watumishi wake. Karibu tena kwa wakati ujao. Dr. Paul pia karibu kwa wakati ujao. Karibu pia kwa ombi tunapomaliza.
Tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu nyakati hizi ili tuweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tunyooke badala ya kukatakata kona. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.